Ahlan wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Boss saa 1, ikiwa leo ni siku ya 29 mwezi ni wa Julai mwaka 2021. Langu jina ni Ridwan Juma. Na moja kwa moja tukianza ni kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa ikishirikiana na wanajamii wa kujitolea wameanza zoezi la kusafisha mazingira eneo la Kipevu, kaunti ndogo ya Changamwe. Zoezi hili linalolenga kuzoa taka na kusafisha uchafu litakuwa linafanyika kila mwezi kulingana na Hezron Katana ambaye ni msimamizi wa gatuzi hilo. Mwanahabari wetu Kakaisa ana kina cha taarifa hii.
Kulingana na Hezron Katana ambaye ni msimamizi wa eneo bunge la Changamwe, wameamua kuanza zoezi hilo eneo la Kipevu mkabala wa barabara ya kwenda uwanja wa ndege kama mojawapo ya njia ya kuwavutia watalii wanaoingia nchini. Katana pia amesema kwamba zoezi hili halitaishia kwenye kuzoa taka peke yake, bali vijana watahusishwa kwenye upanzi wa miti katika maeneo hayo kama njia mojawapo ya kujiajiri.
Tulifanya kila mwezi angalau mara moja kwa mwezi. Ni zoezi ambao kulingana na taratibu za county government ya Mombasa, katika ile sheria yetu ya Mombasa County Environmental and Public Safety Public Health Act of 2018 inapatia nguvu wananchi wenyewe waweze kuzikusanya na kujipanga ili wakaweze kufanya masuala ya kuweka mazingira yao. Kwa hivyo sisi kama kitengo cha Sub County Administration, jukumu letu sana sana ni kushirikisha wanajamii kama hivi ambavyo tumeweza kushirikiana na Community Health Volunteers pamoja na waste managers wa eneo la Kipevu na maeneo mengine ya Changamwe ili kutekeleza jukumu hili. Hali tuko sasa, nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba ni barabara muhimu, manake hii ndio barabara ambayo inatuelekeza katika uwanja wetu wa Moi International Airport. Wageni wote ambao wanaingia Mombasa na kutoka Mombasa lazima waweke macho yao hapa mahali. Kwa hivyo ni jukumu letu kwamba barabara hii iwe safi, na pia katika kuendelea kusustain usafi ambao tumeweka leo ni kwamba tuna mipango ya kutafuta vijana ambao wataanza shughuli za kuweka maua hapa ili kujitafutia riziki, but at the same time kuona kwamba eneo hili linaendelea kuwa safi.
Aidha, Mariam Juma ambaye ni naibu mwenyekiti wa mazingira eneo la Changamwe ametoa wito kwa wakazi kutotupa taka ovyo ovyo na pia amewaomba kushirikiana na wazoa taka walio na vitambulisho.
Kweli usafi ni jukumu letu sisi wananchi, hasa kama mimi mwenyekiti mdogo, tumejitolea pamoja kupitia Office County Government of Mombasa tufanye usafi, tusafishe Kipevu yetu, na si Kipevu peke yake. Usafi huu tumeuanza, tunasafisha Kipevu na Changamwe nzima kwa jumla. Hasa mimi natoa hamasisho kwa wananchi wanaotupa taka kiholela, tafadhali, kuna watu wako registered, wako na badges, wao ndio wahusika sasa, wafaa wapewe takataka, sio kuwapa takataka watu wengine ambao hawajielewi.